Mheshimiwa Rais, la mwisho kabisa, la mwisho kabisa, Mheshimiwa Rais, naomba niseme kwa upole. Sawa, Mheshimiwa Rais, tuna mkurugenzi mwizi. Mwizi. Naomba niseme ameenda WMA akawalaghai, wakampa milioni 20 eti anapeleka Maradei. Akaenda akakutana na aliyekuwa rasi wa mkoa, akampa rasi wa mkoa milioni 3, akarudi milioni 17 akaweka mfukoni, eti anaenda kumgawia mkuu wa wilaya, hakuwagawia, akaweka mfukoni. Mpaka leo TAKUKURU mkoa anajua, wilaya wanajua, DSO anajua. Na Mheshimiwa Rais, sio hilo tu, juzi kwenye kamati ya bunge ya Laki, mkurugenzi huyu wamefukuzwa na kamati ya bunge kwa sababu ya fedha za miradi ya maendeleo milioni 300 ambazo hazijulikani kwa mujibu wa taarifa za CAG. Kwenye vikao haji madiwani mpo. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais, huyu mkurugenzi, mimi nakupenda Mheshimiwa Rais, lakini kwa mkurugenzi huyu mimi sio kwamba namsingizia. Ongea na vyombo vyako vya ulinzi na usalama, watakwambia hafai, ni mzigo. Ninakushukuru sana, asante sana Mheshimiwa Rais.
Mkurugenzi, njoo hapa. Nataka unieleze fedha ambazo zimeshaletwa hapa na serikali kuu, na bahati nzuri waziri wa TAMISEMI yuko hapa. Lakini nataka pia unieleze zile tuhuma za milioni 20 ambazo unatuhumiwa. Eleza tu kwa uwazi, kama umezira napo unasema tu, na uzungumze ni namna gani utazirudisha na kadhalika. Hawa ni wananchi ndio walionichagua mimi, na waliponichagua mimi nikakuchagua wewe uwakilishe hapa. Hebu eleza kuhusu hizo fedha.
Asante Mheshimiwa Rais. Kwenye upande wa barabara tumeshapokea bilioni 1.02. Kwenye upande wa fedha za elimu bure tushapokea zaidi ya bilioni 1.2. Na kwenye upande wa afya mwaka 17-18 tulipokea milioni 760 kati ya bajeti ya milioni 960. Lakini pia tulipata milioni 400 kwa ajili ya kituo cha afya Nata ambacho tulitakiwa tujenge majengo 4. Mheshimiwa Rais, nikuthibitishie kituo chetu cha afya Nata kimekuwa mfano wa kujifunza vituo vingine vya afya, kwa sababu tulitumia fedha kwa umakini mkubwa. Tumejenga majengo 6, jengo moja la familia 6 kwa moja ambalo wenzetu wote mkoa mzima wanaiga, na Mheshimiwa mkuu wa mkoa anatuma timu mbalimbali zije kujifunza. Lakini licha hivyo, kupitia Mheshimiwa mkuu wa mkoa, amini mkuu wa wilaya, tulianzisha kauli mbiu inasema jenga hospitali kwa shilingi 1000. Tumechanga zaidi ya milioni 251. Hospitali yetu iko hali nzuri, na mimi mwenyewe kupitia mkuu wa mkoa wakati wa bunge niliomba milioni 400 ili tuweze kukamilisha awamu ya kwanza. Mheshimiwa Rais, umesikia kilio chetu, umetupatia milioni 400. Kwa hiyo serikali yako ya Jamhuri ya Muungano inawapenda watu wa Serengeti, na tumejenga zaidi ya shule 6 za sekondari mpya katika utawala mchanga mimi na Mheshimiwa mkuu wa wilaya, ikiwemo shule ya Makundusi sekondari ambayo itazinduliwa na Mwenge mwaka huu. Mheshimiwa Rais, mkoa wa Mara na wilaya zetu hizi za Serengeti na Tarime ni wilaya za upinzani. Binafsi nilikuwa sina ugonjwa wa moyo. Ugonjwa wa moyo nimeupata Serengeti kwa sababu ya kuwatumikia wana Serengeti. Kijiji cha Kisangura nilikuta bwawa, Mheshimiwa Rais, limekuwa design tangu mwaka 2009. Mimi nikatumia mapato ya ndani milioni 49 kwenda kutengeneza bwawa zuri lenye ujazo mzuri, na Mheshimiwa diwani wa Kisangura akanizawadia mbuzi. Lakini Mheshimiwa Rais, hiyo haitoshi. Kuna shule ya sekondari Rubanda Ambayo ilijengwa mwaka 2009, lakini kwa juhudi ya mimi na mkuu wa wilaya tumeifungua rasmi shule hiyo kupitia Mheshimiwa Waziri Mkuu. Mheshimiwa Rais, mikono yangu ni safi, ni salama, wilaya hii ni changamoto, sijaiba hata senti 5. Milioni 20 imeombwa na ofisi ya rasi kama mchango, milioni 10 Maradei na milioni 10 kwa ajili ya Mwenge. Wameomba kwenye taasisi ya WMA. WMA wamekaa vikao vyao, ina wajumbe 25. Muktasari upo, wamepitisha kuwachangia.
Asante sana, simama hapa. Mbunge njoo hapa. Simama hapa, safi sana. Tulia. Haya, Mheshimiwa Rioba, nataka nikuulize zile fedha ambazo umepewa za bunge za jimbo allowance, umeshapata shilingi ngapi?
Naam. Milioni 58 kila mwaka.
Wewe umeshapata shilingi ngapi?
Kila mwaka napata milioni 58 awamu tatu.
Umezitumia wapi hizo milioni 58?
Vijiji vyote 90% vimepata.
Vitaje basi rafiki yangu.
Haya, tunaanza.
Utaje kwenye shule fulani nilitoa shilingi kadhaa. Kwenye
Mugumu Sekondari ilikuwa inakufa. Mugumu Sekondari ilikuwa inakufa, nimewachangia milioni 3,500,000 na tripu 10 za mchanga nimepeleka mwenyewe kwa gari langu.
wewe wanakwambia
Sasa mnanizomea kwa sababu ni CCM. Hata mimi naweza kuwa CCM, nyamaza nieleze. Hata mimi naweza kuwa CCM, tulia nieleze.
basi mkutano ni wangu, asante. Haya, rudi bana.
Sawa Mheshimiwa Rais, lakini pia ni sababu ya uchaguzi.
Rudi kakae. Mugumu oye! Nilitaka niulize haya. Unajua katika siasa za vyama vingi wapo watu huwa wanamsahau Mungu. Na mimi ndugu zangu nataka niwaombe tumtangulize Mungu katika mambo yetu. Mimi ninafahamu wakurugenzi wangu ninapowateua huwa wanaapa, na ndiyo maana mtu akifanya chochote cha ovyo huwa anatumbua siku hiyo hiyo. Lakini kwa maelezo haya, mimi nimefika Nata, nimesimama barabarani, nimeliangalia lile jengo la hospitali, nikalinganisha na shule ya msingi iliyoko mkono wa kulia, nimeuona utofauti. Na nimefika pale kwenye shule ya Nata Sekondari, wanafunzi wale wakasema wana shida sana, hawana hata vitanda, vitanda wanashare wawili wawili. Wakanambia hawana mabweni. Nikawauliza mmechangiwa kiasi gani na mbunge ambazo huwa zinatolewa kwenye jimbo allowance? Wakasema hatujapata, nikabidi nichangie milioni 5 pale. Kwa hiyo ninachotaka kuwaeleza, haya mambo ya siasa tuyaache. Tukiingiza mambo ya siasa hatutafanya kazi. Na ndiyo maana nakupongeza mkurugenzi, umejieleza vizuri, wala sikufukuzi, utabaki hapa hapa. Anayeteua wakurugenzi ni mimi, na mimi siko hapa kumuonea mkurugenzi, kwa sababu pesa nimeleta kwa ajili ya hospitali ya Nata zimejengwa. Nimeleta milioni 400 kwa ajili ya hospitali ya Mugumu, amefanya. Amezungumzia kuhusu shule, amefanya. Mkurugenzi, hongera sana, wewe endelea kuchapa kazi. Inawezekana wengine wanaogopa kwa sababu mkurugenzi huyu ndiyo msimamizi wa uchaguzi hapa. Kwa hiyo anatafutiwa milongolongo huko. Mkurugenzi, fanya kazi. Mugumu oye! Nilifikiri mimi nina mkurugenzi mwizi. Kweli leo ningemfukuza. Lakini siwezi nikamfukuza mtu kwa kumuonea.
Mtu anazunguka kule anasema mkurugenzi mwizi, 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 mwizi. Tumetuma vyombo vya dola PCB, wamechunguza, wamemkuta huyo mtu ni clean. DC huyu naye ni mchapakazi, nilimtoa Urufiji nikamleta hapa. Ninaifahamu Mugumu, sitaki iendelee kuwa mgumu, nataka iwe laini kwa ajili ya maendeleo. Mugumu oye! Swala la barabara.